Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa mapenzi yake na utukufu wake ametujalia mimi pamoja na wewe siku nyingine, lakini hatuna budi kumtakia rehema kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tunaendelea na masomo yetu. Leo tutaangaza majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina hayo ni manne, lakini yote nayo yanatamkwa kwa wakati mmoja, yanasomwa kwa mkupuo. Jina la kwanza Al-Qadir, jina la pili Al-Muqtadir, jina la tatu Al-Qawiyu, na jina la nne ni Al-Qaim. Al-Qaim. Kwa hiyo majina haya manne yanatamkwa kwa wakati mmoja. Yoyote ambaye atadiriki kuyatamka majina haya, ambaye ameshikwa na maradhi yoyote, akitamka majina haya kwa mkupuo ambao umewekwa, akitamka maneno haya, basi maradhi hayo yaliyomshika yatamuepuka. Maana yake Mwenyezi Mungu atamjalia afya iliyokuwa njema. Yaani kwa idhini ya Mwenyezi Mungu maradhi yanaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yoyote yule ambaye amekumbwa na maradhi, basi akisoma hii yeye mwenyewe au akimshika kichwa mgonjwa akamsomea, basi maradhi hayo yanakuwa yanatoweka. Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Qawiy, Al-Qaim. Lakini haya unayatamka kwa wakati mmoja, na hii ilikuwa ni dhikri ya Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein, tunaposema Sayyidina Hussein, yani maana yake ndiyo alikuwa mjukuu katika wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hasani na Hussein, watoto wa Fatuma binti Rasulillah. Hawa mmojawapo ambaye huyu Hussein ndio ilikuwa dhikiri yake kubwa, ndio ilikuwa dhikiri yake kubwa. Huyu Hussein alikuwa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara kwa mara, anamdhikiri Mwenyezi Mungu kwa kutaja majina hayo. Haya majina utayaunganisha Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Qawiy, Al-Qaim, Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Qawiy, Al-Qaim, Al-Qadir, Al-Muqtadir, Al-Qawiy, Al-Qaim. Yani maana yake utasema maneno hayo mara 100. Ukiyatamka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamshika kichwa mgonjwa huku unatamka haya mara 100, basi hata huyo mgonjwa awe na maradhi ya aina gani, Mwenyezi Mungu anamuepushia na anamuondoshea maradhi hayo. Na kama wewe mwenyewe unaweza ukajisomea hata katika kikombe cha maji ukanywa, basi Mwenyezi Mungu anakuepushia maradhi hayo. Huu ni uradi ambao alikuwa akiufanya Sayyidina Hussein, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qadir al-Muqtadir al-Qawiy al-Qaim, Al-Qadir al-Muqtadir al-Qawiy al-Qaim. Maana yake utakuwa unafanya hivyo mara 100 kila siku. Ama kwa mtu mwenye maradhi, basi utakuwa unamsomea tu mara moja tu kwa mara 100, kisha unampa anakunywa. Insha Allah utaona mabadiliko yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi yoyote yale, maradhi yoyote yale, maradhi yoyote, tumia majina haya manne kama huradi aliyokuwa akiufanya Sayyidina Hussein. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.